Sasa we ndugu yangu wewe, mi nakushangaa unacheza vimapuli we, mara unafanya nini, unaharibu tu hela wakati mwanamke wako anachukuliwa na tajiri kule.
Ndio. Ile gani tena?
Si kuna nani kijana fulani akaenda pale kwa yule mzee kwa ajili ya kutoa posa kwa yule binti.
Kwa hiyo yule shemeji yako inakutambulisha siku ile?
Sasa
Kwamba
live mwanangu, mi nimekupigia simu haupatikani, sijui ukauza ukaonga kwenye mapuli yako hayo. Wewe kijana, acha ujinga dogo. Yaani wewe hela zenyewe unatafuta kwa shida, kula kwenyewe kuna kusumbua, unapata na muda wa kucheza na vimapuli hivyo na wewe.
yaani unajua bro, unajua nini saa? Mimi nilikuwa natafuta hela za kufanya za kupeleka kwenye katoe posa kule.
Katoe posa gani bwana? Puli itakupa pesa ya kutoa posa kule? Tafuta watu, unaweza ukakopa hata kwa watu wakakuazima hela, ukaenda kutoa posa kule. Wewe unataka yule dogo akukose. Alafu nimesikitika dogo. Haina mambo mengine unaifanya ni kama hujui dogo wewe. Sasa ndo akili gani ina wewe?
Sasa ndio hivyo bro.
Eh? Ndo akili gani sasa hii? Kwani simu yenyewe simu umepeleka wapi kwani simu?
Simu simeweka bondi hapa blaza, nilikuwa natafuta hela hapa blaza.
Na hiyo simu utaikomboa kweli wewe? Sasa subiri dogo mwanamke yule achukuliwe, alafu na wewe ndo akili itakukaa na utaona. Wewe uko hivi maisha yako yanakusumbua wewe. Maisha yako yanakusumbua. Utapata hela wapi tena za kumpata mwanamke mwingine? Tena sikia dogo na bahati. Yule mwanamke amekupenda ni mtoto wa tajiri, unaona? Ni mtoto wa tajiri. Alafu maisha yako ndo hivyo. Unaona bwana? Mabinti wengi wanakukimbia. Kabinti fulani hivi kanaweza kakakuta kakukimbia. Unaona bwana? Kwa ajili ya umaskini wako. Sasa umepata bahati dogo anakupenda ni yaani ni mzuri, yuko vizuri kwao. Hivi ulishawahi fika kwao kwani wewe?
Sifika blaza, hivi ndio
Kwao nakwambia ni madoni wale bwana. Acha mambo yako na wewe dogo. Mbona feri wewe?
ni blaza hapa. Sasa bro unanisaidiaje hapa?
Alafu nakushangaa unajua. Nakushangaa dogo, tafuta hela. Unasikia? Achana na mapuri sasa hivi ninavyokuambia, mtafute mtu hata yule rafiki yako yule nikutana naye sijui siku gani nilikuwa naye kule. Mwambie akukopesha hata hela. Mbona rafiki yako yule naona ni kama yuko vizuri kimaisha. Mwambie akukopesha hata hela upeleke posa kule. Eh? Hivi ninavyoongea yule mtoto yule tajiri yule siku hazipiti mbili au ngapi, utashangaa ametoa posa na wewe bado si unafanya nini huko? Eh? Si unafanya nini huko? Unaona hata simu hiyo ambayo umeweka hapo ungeuza tu hata hiyo simu upeleke posa kule, kwani posa shilingi ngapi? Mimi mwenyewe ukija kwangu naweza nikakuangalia hata kiasi. Sasa nakushangaa, changamka dogo basi.
Sababu nitafanya hivyo blaza. Mimi nashukuru kwa taarifa blaza.
Mimi nakushangaa sana dogo.
Nashukuru sana kwa taarifa blaza. Nashukuru sana.
Changamka bwana. Yule mwanamke yule anakufaa yule.
Kai.
Kwanza ukimuoa yule mali zao zote zile anaweza kawa na kusaidia kimaisha dogo. Yule mzee unamuona yuko vizuri, nyumba yenyewe yuko vizuri. Kwanza kaka yake yule mwenyewe unamuona yuko tu vizuri, dogo mwenyewe ni mweupe, yuko vizuri. Sana shangaa wewe unachezea chezea bahati kama hizi. Piga kazi, pata hela, peleka posa. Hivi vimapuli vinakuchelewesha tu mdogo wangu. Hizi ni kamari kwanza hizi. Unaliwa simu yenyewe sijui kama utapata hapo. Naona bwana. Changamka dogo.
Sawa blaza, haina shida blaza. Nimekuelewa blaza.
Poa bwana.
Mimi nitafanya kazi, nitafanya kazi blaza.
Kazia basi. We, kazia.
Haina shida.
Zisipite siku mbili dogo.
Haina noma kaka.
Kazia bwana.
Haina noma.
Haya poa.
Kwa tutajua bro.
Haya.
Kwamba unaweza kumpoteza mimi huyo? Huyo mimi nimpoteze huyo? Hapana ise. Mimi nitapambana kwa hali na mali, wewe siwezi kumpoteza huyo. Basi najua namna ya kufanya.
Umeonyesha kabisa. Uko siku kabisa. Asante. Kwa ushtuko changamoto, umenipa changamoto. Kwa ushtukaji huu. Kama kuna usalama kweli. Usalama upo. Kabisa? Sasa umekuja.
Halo?
Hello.
Eh, bwana je, inakuwaje?
Eh, basi
Safi mzima?
ah, baita huko.
Azenyewe nzuri. Sasa unasikia?
Ah, safi.
Ah, kama tulivyoongea,
Ndio nasikia.
mi leo ndo naleta posa. Kwa hiyo naomba muandae mazingira nini pale.
Ndio.
Leo ndo naingia hapo nyumbani. Leo naleta posa. Unasikia bwana shemeji? Karibia nije hapo, mi nakuja na posa. Kwa hiyo mwambie mzee hapo afanye maandalizi hapo nini.
Aha, unakuja na posa.
Yeah.
Ah, basi sawa, tunakukaribisha.
Hamna shida.
Sawa, kwa hiyo tungojee lini?
Sasa hivi tu nakuja muda si mrefu.
Bwana tena.
Hapo hamna shida bwana shemeji.
Haina shida, haina shida, haina shida.
Ah, poa.
Ah, poa poa.
Ah, poa.
Kingi. Vipi mwanangu? Sasa vipi? Kama fresh kabisa.
Kama kawa. Uhakika. Mbona kama una wasiwasi sana mwanangu?
Mwanangu, nipotoka huko.
Eh.
Mwanangu, demu wangu anachukuliwa. Anachukuliwa mwanangu. Yule shemeji yako yule mwanangu anachukuliwa.
Anachukulia ah, mwanangu mbona hapo sasa?
Mwanangu anavyokuambia. Kuna rafiki kanambia kwamba kuna tajiri ameenda kutoa posa kule. Amesema kwamba kati yani baada ya siku 2 anaenda kuchukua kutoa posa pale.
Eh.
Kwa hiyo mwanangu, naomba niazime hela mwanangu kama ipo. Mwanangu niazime hela mwanangu nikatoe posa sasa hivi mwanangu.
Mwanangu kuhusu hela, hela ipo.
Sasa mzee, tunakumbuka kuhusu ujio ule bwana shemeji yule.
Ndio. Ni kama nakumbuka.
Maana kuna siku moja alisemaga hivi kwamba kuna siku atatokea mazingira haya kwa ajili ya kuleta ile posa. Kwa hiyo sasa mzee leo amenipigia asubuhi asubuhi.
Ndio.
Kaniambia kwamba tayari huyo jamaa yupo tayari. Kwa hiyo hivi atakuwa njiani analeta hiyo posa.
Ah.
Mzee.
Acha tu walete maandalizi yenyewe, si naona yapo vizuri.
Aha.
Ya we mwambie aje, mambo yaje aishi.
Ah, mimi nimeshamwambia tayari, wewe njoo, maandalizi yapo tayari.
Hiyo haina shida. Haina shida maana hata dada tayari nimeshampa taarifa.
Ndio.
Kwa hiyo ni swala tu la kumuita kwamba tayari muda umefika dada. Aje mambo yaje yaishi.
Sasa shangazi, si unakumbuka kipindi kile tulikosana?
Lakini inapofika mahali fulani huwa haina namna, maana huwezi ukakaa peke yako alafu ukapokea kitu ukiwa peke yako wakati ndugu zako wapo.
Ah, kwa hiyo umeamua umshirikishe na shangazi.
Lazima nimshirikishe dada.
Basi mzee, mimi sina neno.
Wewe acha tu aje, kwa hivyo ngoja nishughulike nimuite dada. Alafu mambo ya tuje tumsubiri wote hapa.
Ah, sawa basi mzee.
Si pamekaa vizuri?
Ah, basi mshaka.
Ndio kwamba hela ipo tayari nitakupa. Tunapeleka leo leo, si ndio?
Haina shida mwanangu. Yaani mwanangu tufanye chapu chapu mwanangu.
Ngoja basi. Ngoja basi nichukue hela afu.
Haina noma mwanangu. Da.
Michael, Michael, Kase, Kase, Michael, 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 Kase, Kase, eh. Michael, Michael, Kase, Kase, Michael, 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 Kase, Kase, Michael, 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 Kase, Kase, Michael, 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 Kase, Kase, eh, baby, eh, una.
Jua nakupenda. Chunga basi usije kwenda. Unajua bibi nakupenda.
Dada. Dada. Tuna muda wa kupoteza hapa.
Eh, eh.
Mbona kuna mamoshi sana dada?
Kaka vipi, mbona busy?
Wewe.
Mwanangu.
Sasa dada, sisi tuna muda wa kupoteza. Nimepewa taarifa kwamba yule kijana alikuwa anamzungumzia kazi. Anaenda nyumbani kwako kutoa posa.
Eh, sasa leo utafanyaje?
Yes, kwambia hivi.
Eh.
Nasikia kule Kase ameenda kuchumbiwa na mwanaume mwingine. Yule kijana alikuwa anakuambia yule kijana tajiri sijui. Kwa hapa
Unaona kaka, nikwambiaga mambo ya kuchelewa chelewa.
mdogo wangu, shida ni hela mdogo wangu, sio kuchelewa, shida ni hela mdogo wangu. Wewe unavyoelewa maisha yetu kama yalivyo hivi hapo. Unajua tungefanyaje? Hela hamna dadangu. Yaani shida ni hela.
Kwa sasa leo utafanyaje?
Amenipa njia, kuna hela kidogo ni bosi alinipa kidogo, afu pia nimeenda kwa mshikaji Ukingi hapa amenisaidia kidogo. Kwa hapa cha kufanya hapa. Na mwenyewe katafutia mshenga chap chapu. Nikatoe posa. Tena leo leo yani pasipo kusubiri mdogo wangu.
Sasa wewe utafanyaje wakati sasa mkienda kugongana eh?
Leo na leo mdogo wangu. Kwa sababu kisicho riziki sisi wanasema kwamba akiliki. Kwa hiyo kama nikienda kule basi itaenda kujulikana kule kwa sababu mimi mtoto wao mimi nampenda, ananipenda. Kwa hiyo kitakujulikana huko huko. Kingi, na wakote wenyewe mwisho kwanza nitafutie mshenga kwanza huko mshenga.
Cha ajabu basi.
Basi, karibu sana isi.
Asante, asante.
Karibu.
Shukuru. Bila karibu.
Asante, asante.
Dada, huyu hapa ndio nimemtafuta kama mshenga.
Hivi ndio mnataka mwende.
Yaani hivi ndio tunaenda.
Ila angalia familia ya Kase msije mkagombana.
Dadangu hapa mwenyewe ndo nawaza, lakini bwana liwalo na liwe.
Yaani hapo unaenda kuanza vita sasa.
Yaani mimi liwalo na liwe mdogo wangu. Yaani cha msingi mimi nikampate yule. Shida si ni posa, wanataka mali. Mimi mali napeleka mdogo wangu. Yaani mdogo wangu jana hapo sijali. Yaani mali napeleka, mambo yataendelea huko.
Sasa wewe ni maskini na yule ni tajiri mtu.
Lakini kinachotafuta si ni upendo na nini na pesa. Mimi pesa napeleka. Kama ni upendo nishakamilisha. Nitali nampenda ananipenda. Kwa mimi hivyo mimi sijali. Yaani mimi sijali kwa lolote mdogo wangu. Yaani mimi napeleka posa, mambo mengine yanaendelea.
Angalia hapo sasa.
Mwana
Mwanangu unasikia sawa? Ah, hapa mambo yasiwe mengi sawa. Hela tayari umeshapata. Inatakiwa umfuatane na huyu mshenga umpeleke, mimi nitanikuta hapa hapa.
tunaenda wote mwanangu.
Wote.
Au dada au unasemaje?
Wewe bwana, nangoja nini?
Hapo niendelee na mshenga.
Mi nipo, tunaenda kuongea kaisha yote kule.
Haina shida.
Eh,
Jamani mimi naomba nishike mkono ese.
haina shida bwana.
Bwana Kingi, mimi nakushukuru kwa yote lakini saa mwanangu sio mbaya.
Mwanangu mimi nipo kwa ajili yako, usiwaze.
Haina shida mwanangu.
Sawa.
Da, baba.
Yaani kwa nini nitakushika mkono? Wala haina shida.
Ya basi nichangie nguo ulizo nasema mwanangu. Da.
Poa.
Kingi.
Oi.
Basi tuachane huko mbele mwanangu. Ngoja basi sisi tufike mwanangu tuwakilishe mwanangu.
Mi naona tuende tu, maana yani muda wenyewe huu hapo. Tuondoke.
Dada. Mimi naomba kwa kweli.
Usikiwe mwanangu, sawa?
Dadangu. Da. Kingi.
Oi.
Tuzaone tu mshikaji wangu. Ah, ni hapo ni kichwa kipo moto.
Nitaipata wapi riziki yangu? Mama riziki yangu, nitaipata wapi riziki yangu? Riziki yangu, nitaipata wapi riziki yangu? Mama riziki yangu.
Sasa itabidi unizime simu yako mara moja kwanza nimpigie, maana mimi simu yangu kuna simu ipo kidogo mara moja. Nazima simu yako nimpigie mtu. Ah, baby. Uko wapi? Si tupo mitaa. Si ni wapi huko ese? Pale pale ulipo niambia tukutane ndo tuko hapa. Ndio. Basi chapu tunakusubiri basi chapu.
Kase, sijiwezi mwenzako. Kase, nakupenda paka nauma. Michael, Michael, Kase, Kase, Michael, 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 nakupenda sana wewe Kase, Michael, Michael, Kase, Kase, Michael, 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 Kase, Kase, eh.
Yeah, na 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 na. Oh Na baby uko kwa moyo unajua, weni wangu maishani unaelewa. Nikiwa peke yangu mie mpweke nakuwa, sina muda hata kucheki movie. Ukiumwa homa mimi napata mafua, ukiwa tungi umepombeka pata ma hangover. Ukinywa nyagi vante mimi ndo naungua, shakupa moyo kongosho maini, kopa kwako nimefika, yani mzima ishaingia. Ukija niacha mimi nitakufa na mapresha, ukija niacha mimi nitakufa na mapresha. Sema chochote mimi nitafanya my dear, maana kwako nishajifia. Nipige gita niende kwenu nkatwe posa, nipige gita niende kwenu nkatwe posa. Wambe wanaofuata kwako ndo nimefikaga, kama jezi.
Natokea hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Karibuni sana wageni wetu.
Sasa.
Kakaje? Wageni hao bwana, washakaribia basi.
Wageni wote? Toa wapi wewe?
Hapa marhaba.
Unajua kwenye wametoka.
Sawa, karibuni hapa. Mwingine anaweza kukaa hapo.
Mjisikie mko nyumbani.
Karibuni sana. Karibu. Kasi.
Abe.
Tambulisha wageni sana.
Themanini kwanza. Ilipokuwa sijawapa taarifa kwamba leo kuna wageni. Wageni ndio kama umetutembelea. Shangazi, baba, kaka. Huyu hapa ndo Michael. Michael, huyu hapa ni shangazi yangu, huyu hapa baba yangu, huyu hapa ni kaka yangu. Karibu sana, jisikie huko nyumbani kama unavyowaona. Hawa ndo familia yangu. Karibu sana.
Kaa.
Mbona hivyo lakini kaka na baba? Mpokeeni, ni mgeni wenu.
Mambo ya Michael tulishayakataa hapa. Hivi kwa kweli jamani, tunarudia rudia mambo haya. Mambo tulishasema hakuna ni hakuna hivyo hivyo. Mbona tulishasema sana?
Na tunamfahamu wewe, ni kila siku namsema Michael. Kwa hiyo yani ni mwenyewe nangoja ni nini alichoijia humu, sababu hapa tumekaa kikao hiki na shangazi na mzee, sababu kuna wageni ambao tunawangojea.
Huyu amekuja tu kwa lengo zuri, kwa jambo jema, hajaja kwa ubaya. Mtamsikiliza shida yake.
Jamani, sasa hapa mmenitia wageni, si mmeshanitia wageni hao hao wenyewe wameingia au kaka?
Hapana, sio hawa. Kuna wageni ambao wanakuja.
Wageni gani tena baba?
Tofauti na hao.
Kuna wageni ambao wametupa taarifa kwamba leo tunakuja, na ndio maana nikampigia shangazi yako simu kwamba njoo hapa kuna wageni. Kwa hiyo kuna ugeni ambao tayari tumeuandalia unakuja.
Mtu aliyefika hapa anataka kuleta posa.
Aya jamani,
Sasa kaka, mbona kila siku hatuelewani? Mimi nishakwambia na mpenzi wangu ambaye ni Michael. Mimi ugeni huo ambao unakuja, hata sina nili sijui, sitambui kitu chochote wala mjanijulisha.
Kwa hiyo Kase, sikia Kase, sisi tulishakwambia kwamba upande wa huyu mpenzi wako Mike sisi hatujamlizia, tunamtaka aliyefika awali.
Mbona amnishirikishi mambo mengine? Sasa kaka, anayeolewa ni nani? Ni mimi au ni nani?
Kwa hiyo ndio maana umetoka umeongozana huko kwa ajili ya kuja kutushawishi sisi. Yaani mnatushawishi yani.
Ndio.
Sasa wewe yapaswa umsikilize mpenzi wako au sisi wazazi?
we Jei, mbona unamfosi dada yako?
Naam.
Kuna nini jamani eh? Hivi wewe ndo muolewaji au maana sikuelewi.
Huyu dada mwenyewe anazingua, shangazi.
Yaani wewe Jei, uvivu wako wewe utakupeleka pabaya.
Unajua mpaka mzee saizi, mzee aongee chochote. Kwa sababu
Yaani wewe nimemshauri mzee wako, lakini wewe yaani umeshafanana mzee wako, sijui mkoje.
sasa unataka tumsikilize Kase shangazi au tumsikilize?
Kwa nini msimsikilize?
Sisi tunamsikiliza mzee, ndio maana mimi namtii mzee.
Kila mtu na riziki yake, kila mtu na riziki yake eh?
Riziki ya wapi shangazi?
Riziki haivutwi kwa kamba, ndio mnavyofikiria.
Sawa, haivutwi, lakini hapaswa msikilize mzee. Si unaona mzee sasa mpaka aongee chochote.
Haya, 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 ongea, ongea tuone sasa.
Atahisi nini Kase?
Mzee atahisi nini kumleta huyu kijana wakati ana ugeni ambao anaongojea ufike hapa?
Ingia tu, ongea tukusikilize.
Sasa kwani baba anahusiana na nini jamani? Mimi ndio mwenye maamuzi.
Anahusiana ni mzazi, huyu si mzazi wako?
Ni mzazi wangu ndio, lakini si kila mtu ana maisha yake jamani.
Mimi si kaka yako. Maisha yake kwa hiyo saizi unaishi kwako au unaishi kwetu?
Mimi mwenyewe nategemea kuwa na kwangu, sitegemei kukaa hapa milele yote.
Sasa ni lazima ukubaliane na huyu kijana tuliyemtafuta aliyekuja.
Mimi sikubaliani naye.
Sio kwamba tumemtafuta, amekuja amekupenda.
Kaka, yani hapo mimi sikubaliani.
Je.
Niachia mimi. Ndio maana umeona yupo kimya.
Hata kama ngoja tuwasikilize wageni. Karibuni sana wageni wetu.
Haya.
Asante sana.